Ng'ato.
Wacha niwaambie kitu moja. Ukishika hii microphone uongee hapa si 1 plus 1. Sasa tutakuja na mtindo. Kuna watu kazi yao ni kelele hapa, lakini hapa hawezi ongea.
Kweli.
Tutakupoint ukuje uongee hapa, kama hutaki utatoka hapa. Na ninakuona, naona mmoja. Sasa speaker, endelea.
Asante sana. Asante sana Mr. Speaker. Speaker, mimi naitwa Oria TB, natoka Siaya County. Mahali inaitwa East Game, Mr. Speaker. Na Speaker, hakuna shida. Speaker, mimi nashangaa sana na watu wengine Speaker, ya kwamba wanasema ODM ni moja Mr. Speaker. Unajua kitu mzuri si lazima useme eti kitu ni mzuri, inaonekana Mr. Speaker. Sasa hii ODM ya kina Oburu inaonekana tu ya kwamba mtu anaongoza hiyo ODM hayuko. Yeye anakaanga tu hapo kama mfano. Lakini ile ya kina Sifuna ile ndio movement Mr. Speaker. Na naambia mabrother zangu waingie hapa kama gari jaja. Kama tujafunga hiyo mlango ya hiyo gari muingie mapema. Eti hao watu wanasema wanalinda ground. Speaker, mimi kitu na understand na kulinda ground. Sasa ukitoa wanabunge wote Speaker na waende huko, hiyo ndio ground wanalinda. Na wakina Sifuna wanasema wanalinda mwananchi. It means wanalinda wananchi. Wakina Oburu wanalinda ground, wanalinda hii matope. Ndio wanalinda. Watulindi sisi. So sisi tunasema ya kwamba William Samoei Ruto, you chose the bad part, Mr. Speaker. Alichagua hii ODM ya kina Oburu na Oburu mwenyewe hata jielewi. Oburu mwenyewe hajielewi mali yako. Na mimi nataka kuambia Ruto, Ruto fungua macho mapema. Na then Ruto anadanganya kina Oburu eti akitoka eti ataachia Oburu. Nikuulize Speaker. Nikuulize Speaker. Speaker, we unaona huyo Oburu Mr. Speaker hata anaweza pika ugali ndoo moja, hata nini brika moja. Oburu huyu. Ruto anajua tu vizuri eti Oburu ikifika 2027 Oburu hatakuwa yuko. Hatakuwa. Ruto anajua vizuri. Ruto anajua vizuri. Ruto anajua vizuri Oburu hatakuwa yuko. That's why anamdanganya.
Order member. Kidogo before ya swali, nataka member tueleze ni nini anamaanisha by 2027 ya yuko, ndio muelewe. Ndio unajua hiyo ndio wanapigia kelele. Sasa hebu leta
Bipenjwa.
order.
Asante sana Mr. Speaker. Ningependa kuuliza memba. Memba amesema au kama Linda Mwananchi. Amesema si yeye analinda mwananchi. Amesema ikifika 2027 Oburu Odinga atakuwa. So mimi kama mmoja kama wana namuuliza hivi, nataka niambie wamepanga atakufa lini? Asante sana Mr. Speaker.
Asante sana. Nyamaza nijibu. Nyamaza nijibu. Nyamaza nijibu. Asante sana Mr. Speaker. Speaker, mimi kama Oria TB na nimesema ya kwamba ikifika 2027 Oburu atakuwa. Oburu atakuwa amepewa cheo AU, hatakuwa Kenya. Hiyo ndio kitu namaanisha. Atakuwa amepewa cheo AU huko. So Mr. Speaker, Mr. Speaker, sisi tumejipanga Mr. Speaker. Tumejipanga. So that's why mimi kama Oria TB nasema vizuri. Nasema vizuri. Ruto anajua game anacheza. Na hii kadi anacheza ni kali sana. Anadanganya hao watu eti atapea Oburu. Na ndio hiyo nishaambia Oburu atakuwa. Sijamaanisha Oburu atakufa. Ataenda AU. Kuna kazi aliapply. Kuna kazi aliapply na ikifika 2027 yeye ataenda huko. So Mr. Speaker, sisi tuko intact na mimi nataka kuambia ndugu zanguni, kama bado uko hapo, kuna mtu ameuliza hapa, Waluya na Wajaluo tulilaniwa. Mr. Speaker, unasema two term na unauliza ati ulilaniwa. Wewe hujui umelaniwa? Unasema two term Speaker, na unauliza kama mimi kama Mluya, nani alinilaani? Si umejilaani? Mtu anasema tu one term ndio mtu hajalaniwa. Huyo ndio mtu akopiwa. Anasema Ruto must go na Ruto lazima aende. Hata Ruto mwenyewe anasemanga eti 2027 nitatoboa hii kitu kweli. Hata hiyo kura yake moja atapigia maybe Orengo ama Sifuna.
Ye mwenyewe hajiamini. So sisi tuko gangari na tuko one term strong. One term strong inamaanisha hatutaki extrajudicial killing, hatutaki more taxation, hatutaki watu kukuwa abducted kila mahali. That's why tunasema Ruto must go. Ati hatuna agenda. Kwani agenda inakuanga gani ndio mtu akue president? Agenda inakuanga gani? Ruto alitudanganya danganya. Eti atatuletea chapati mashini. Eti mashini inapika chapati 1000. Speaker, 1 million. Hiyo ni mashini gani? Wewe ushaona hiyo mashini? Ushaona hiyo mashini? Speaker, wewe ni mtu wa totamu, uko na hiyo mashini? That's why tunasema Ruto must go. Na sisi the original ODM ni ya wakina Orengo. Na Orengo ndio party leader, mwakili, lawyer, constitution. Huyo ndio working constitution. Orengo ndio party leader wa ODM. Na yeye ndio 2027, yeye ndio 2027 tutamweka kama presidential candidate. Kwa sababu huyo ndio mtu ako na accurate, ako na mass accurate na ako na kila kitu. Experience ya kuongoza hii nchi. James Orengo. Na kama unapinga James Orengo, kuna watu, speaker, wako kwa hii bunge. Unapata mtu anachukua microphone na kuna sauti ndo Orengo yaya. Wewe Mr. President wewe.
Ndio huyo two term engineer mwenyewe.